Kwa majina naitwa Sakina Jumanne Mohamed, mkuu wa wilaya ya Mbogwe. Awali ya yote naomba nitoe taarifa kuhusiana na kilichotokea jana tarehe 11 kata ya Lulembela. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya mnada kama ambavyo ilivyo miaka yote, Jumatano ni siku ya mnada, lakini ilikuwa ni taharuki tu ya wananchi walizusha kwamba kuna matukio, kuna baba na watoto wake wawili, ni watoto wake wa kuwazaa wale watoto, lakini walizusha kwamba ni watoto ambao labda sio watoto wake, na baadaye ikatokea taharuki kubwa, ile taharuki ambayo ilipelekea sasa wananchi kujichukulia sheria mkononi, na baadaye wakavamia kituo cha polisi na kufanya uhalifu mkubwa, ikiwa pamoja na kuchoma gari iliyokuwa maeneo ya pale eneo la polisi. Lakini nawashukuru jeshi la polisi, walifanya kazi nzuri ya kutuliza ghasia na baadaye wananchi walitawanyika. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwataka wananchi, swala hili ni swala sio zuri na swala la kujichukulia sheria mkononi. Ni vyema kwa sababu watuhumiwa wale wananchi walikuwa tayari wameshafikishwa polisi kwenye vyombo vya usalama, walitakiwa wafate taratibu, wazingatie sheria za nchi kama ilivyo Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wasiendelee kujichukulia sheria mkononi, kwani sheria inapochukuliwa mkononi inasababisha athari ya wale watu wengine ambao hawakuwa kwenye tatizo hilo, pelekea hata kupata vifo vya watoto wawili ambao takriban miaka 18 kama ambavyo imetolewa kwenye taarifa. Kwa hiyo niwashauri sana wananchi wazingatie taratibu.
Kwa majira haya na sisi kutupata, tulikuwa kwenye kilio, tukitoka huko kufika nyumbani, akaja mtoto wangu akaja akasema hivi fulani huko amepikwa nani risasi kwa ajili watu walikuwa na tamana wanasema kwamba hivi huyu watu huyu amekamata watu wa kufanya nini ile limelika, kumbe mtu ana watoto wake, ana watoto wake. Wakaizania hivyo, huyu amekamata watoto kwenda kutengeneza jira yake, ndio wakaandamana wote. Sasa mwishowe wakapiga ripoti kwa nani, kwa askari. Askari ndio wakaja kubeba hawa watu pamoja na yule wanamkisia kwamba amebeba watoto, kumbe ni watoto wake, kurwa na toto kwa Kisukuma tunasemaka hivyo, wa mapasha, kuja kuwafikisha kwenye usalama. Wakaandamana wa amani kusichukulia sheria mkononi, kuja kwanza kuponda ile nani ofisi yetu ya nani, kwa maana sisi ni ofisi yangu, umeona, kuponda mawe, kuponda mawe pale. Mwisho na wenyewe askari wakaanza kuzihami, wakaanza kurusha nani juu, kupiga kupiga au wasambarike watu. Wanasema wanawatisha, wanawatisha. Mwisho wakaanza kuponda, wanasogea kwa kupanda na kwenye nyumba. Mwisho wakaona askari hapa tutapata nani, hata kumia watu ndani mumo wamo wengine wa mahabusu wamewekwa humo. Sasa safari tuzihame sasa tuanze. Wakaanza na wenyewe sheria mle waliambiwa na serikali, wakaanza kurusha risasi. Kumbe bahati mbaya ile nyumba ya mtoto wangu iko karibu na ofisi yetu ya usalama. Kumbe wamenyosha nani sasa, na Mungu amesema hivyo. Nikaenda kuingia ndani, msichana alikuwa amelala, msuku wangu alikuwa amekaa ndani amebeba na katoto, risasi likaja likampiga hapa, basi kenye akuumia katoto kake, basi akatoka pale, huyu mayo nafa. Mama yake akaja ndani anakimbia kuja kumuona kumkamata hapa, akafa na kufa, akaanza kumtolea nguo kama ndio kama hivyo. Hatuoni mengine kwa maana ile matatizo wametesa wananchi, sio serikali. Kama serikali ingejichukulia mkononi, kwani tukisikia Lulembela wamekufa hata milioni wa watu. Kwani tuna silaha ya kustiri kuhamia kushinda serikali? Ikaweka heshima tu ile serikali.
Kwa majina anaitwa Frank Kigorio, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Lulembela. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 11 majira ya saa 8 mchana, na siku ya Jumatano kama hiyo kwa mji wetu huu ni siku ya soko kwa maana ya mnada. Kwa hiyo baada ya kufika majira kama ya saa 8 hiyo ilitokea taharuki moja Baada ya kuonekana mwananchi mmoja, wananchi wawili waliokuwa wamebeba watoto wawili pia, ila mtoto mmoja alikuwa hana nguo. Sasa kutokana pia na changamoto iliyopo kwa nchi kwamba kuna baadhi ya maeneo watoto wanapotea, kwa hiyo jamii ilipoona ule mtazamo wa wale watu wamebeba watoto, taswira zao zipelekea moja kwa moja kwamba watoto wale watakuwa wameibiwa. Kwa hiyo hawakupata nafasi ya kuuliza kujua kwamba watoto hao na sababu ni nini. Walichokifanya wao wananchi wakaanza kureact moja kwa moja kwa kutaka kuwashambulia. Kwa kuwa pia ilikuwa ni siku ya soko na huwa pia tuna zoezi la ukataji wa ushuru, kuna watendaji wa vijiji waliokuwa katika lile eneo. Kwa hiyo walipoona ile situation ikabidi kwamba wa react kwa ajili ya kumsaidia yule bwana. Na baada ya muda mchache mimi nikawa nimefika. Baada ya kufika pale wakawa wananchi wanaponda mawe, wanataka kuwashambulia. Kwa kuwa pia ilikuwa na usafiri wa pikipiki, nikachukua wale bwana wote wawili na watoto wao, nikaondoka nao moja kwa moja kuwafikisha kituo cha polisi. Kwa hiyo nimefika kituo cha polisi nikiwa nao dakika chache tu, kama dakika mbili hazikupita, ndio likatokea jeshi la watu wengi sana, wameshikilia wengine mawe, wengine mafimbo, wakihitaji kwa tuwapatie wale watu kwa ajili ya kuweza kuwasurubu. Basi tukajitahidi kuwazuia na kuwaelimisha kwamba huyu mtu ni watoto ni wa kwake, na bahati nzuri dakika chache mama mwenyewe wale watoto akafika, lakini bado kwa wananchi walikuwa wamekwisha kuhamasishana, zoezi la uhalifu likaanza. Wakaanza kuponda mawe kituo cha polisi, wakapiga, kuna kuwatuliza hakuna. Kwa hiyo polisi walijitahidi kadri ya uwezo wao kwa ajili ya kuweza kuituliza ile hali, lakini hali ikazidi kuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa ni siku ya mnada, watu ni wengi, wakazidi kuendelea kualikana. Kwa hiyo zoezi la kuwatuliza likawa ni gumu. Kama maamuzi wakataka wachome kituo cha polisi, na kuna gari pia ilikuwa imepakiwa pale ya mwananchi na yenyewe ikachomwa moto. Ikafika mahali ikabidi tuombe msaada kutoka kwa uongozi wa juu, kwa maana ya jeshi la polisi ngazi ya mkoa na wilaya na wilaya za jirani. Lakini kweli baada ya muda mchache wakafika. Baada ya kufika ndo zoezi la nguvu ya kuendelea kuwatuliza ikawa imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo baada ya muda mchache basi wakawa wamesambaa, lakini baadhi ya wananchi wakawa wameumia, na tukawa tumepata pia vifo vya wananchi wawili ambao mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari hapa Lulembela wa kidato cha 4, lakini pia mwingine ni mwananchi wa kawaida ambaye mpaka sasa hatujatambua alikuwa ni mwananchi wa eneo gani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wananchi wetu bado wanahitaji elimu kubwa sana na wana hali ya kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo hamasa yangu au wito wangu kwa jamii, watu wayaheshimu mamlaka na madaraka, hasa mhalifu anapokuwa amefikishwa eneo husika, basi wawe watulivu, kwa sababu mamlaka zipo kwa ajili ya kushughulikia wahalifu na kuweka mazingira kwa salama.